Niseme asante kwako wewe na kila mtu ambaye kila mara tunakuwa pamoja hapa Double Updates, mtazamaji wangu. Mimi matumaini yangu ni kwamba unaendelea vizuri kabisa. Sasa kulikuwa na hii issue ya compensation ya wale victims wa demonstration ambao au niseme familia ambazo watu wao wapendwa wao walifariki baada ya maafisa wa polisi kuhusika. And kwa wale ambao walikuwa wanafuatilia maandamano, mliona jinsi mambo yalivyokuwa. And kwa kipindi fulani hapa kulitokea hizo story kwamba oh, inatengenezwa sijui panel fulani, hii panel ilitakiwa kushughulikia, si ndio? Kama mnakumbuka kina Faith Odhiambo juzi hapa walikuwa kwenye timu fulani kwamba oh, ndo wanataka kupanga na nini na vitu kama hivyo. I think Faith alitokaga, so sijui alifika wapi. So polepole tu wanaendelea kujiondoa baada ya mahakama kusema kwamba Ruto hana kabisa nani hiyo nguvu au power ya kutengeneza sijui team yenyewe sijui ianze tena kusikili ama sijui ielewane sijui iongee ama ndo wajadiliane kuhusu namna ambavyo hawa watu wanataka kuwa compensated na nini na vitu kama hivyo. So hapa taarifa ambayo nataka nikupe ni taarifa ambayo kiukweli naelewa as much as sisi Wakenya waga tunasahau haraka, lakini kuna vitu vingine ambavyo hatufai kabisa kusahau, kwa sababu mimi hapa nilishasemaga mara nyingi sana na nitarudia kwamba kunaga kitu kibaya kama mauaji. Sisi binadamu tunafanya vitu vya ajabu ajabu sana, lakini kuna vitu vingine mimi naamini mtu hufai hata kumsamehea, kwa sababu sasa kama mtu anaweza akafanya mauaji ya watu zaidi ya 100, sijui 150, 200, unaanzaje hata kuzungumzia swala la tumsamehee? Unaanza vipi? Alafu cha kuumiza zaidi, cha kushangaza zaidi ni kwamba eti tunaambiwa hapa kwamba oh, compensation sijui na nini na nini itafanyika, alafu wanaenda hawafanyi hata kitu kimoja, alafu hii story inakuja kufa kabisa kabisa, inakufa honestly speaking. Na kuna watu ambao watu wao walifariki, and I'm not saying that through compensation ndo watakuwa vizuri, lakini at least inaonyesha tu kwamba okay, number one, tulifanya makosa kuruhusu hata maafisa wenyewe wa polisi kuhusika kwenye vifo vya watu wakati walikuwa wanafanya maandamano. Na yani unaonyesha tu kwamba okay, sawa, we did a mistake, lakini tutajaribu kurekebisha, sio kama unanielewa. Lakini tukio linatokea kama hilo au kama lile, yani watu wanauawa sio na nini na nini, alafu mnakuja na story ya tuta compensate na nini na nini. After hiyo story inakuja inaisha, watu tunaendelea ni kama hata hakuna kitu ambacho kilifanyika. Kuna vitu vingine lazima watu wakumbushane, na kama kuna watu bado wanarudi kwetu, hivi ni baadhi ya vitu ambavyo lazima tuwakumbushe, kwa sababu hivi vitu vikienda hivi vinakuja, wanarudi kwenye ofisi, wanavifanya, watu wanauawa, inakuwa ni oh, drama nyingi, inaisha tena, wanaendelea tena, wanarudi kwetu, wanatafuta nafasi, na hiyo ndio inakuwa ni maisha, kitu ambacho hakifai. Tunafaa kuangalia vitu kwa jicho la ndani, kwa macho ya ndani kabisa, ili next time hata tunapopata viongozi wanajua kabisa kuna vitu vingine hufai kufanya hapa, kwa sababu kuna kipindi mwingine ashai kufanya, lakini matokeo yake hayakuwa mazuri. Alifanya hivi na hivi na hivi na watu hawakufurahia, na mwisho wa siku hakupata ile support ambayo mtu anatakiwa kupata ili achaguliwe tena. So hapa Irungu Houghton, the executive director of Amnesty International Kenya, has resigned from the panel of experts on compensation of victims of demonstrations and public protests. His decision comes after the High Court declared the panel illegal, citing constitutional issues. In his resignation, Houghton explained that the panel's legal foundation was undermined by the court ruling. The Kerugoya High Court determined that the president does not have the authority to create a separate body to handle compensation for victims of protests. This responsibility, the court affirmed, belongs exclusively to the Kenya National Commission of Human Rights, that's KNCHR. Houghton said staying on the panel could give the impression of supporting an arrangement the court found unconstitutional. He also raised concerns about being listened as an appellant in an application to suspend the High Court ruling. Houghton claimed this was done without his knowledge or consent. He had already suspended his involvement in the panel in September 2025, pending the court's decision. He did not participate in the application challenging the judgment and only learned about it on January 8, 2026.
Houston emphasized that the panel should fully respect the court's decision and warned that further litigation could delay compensation for victims and their families. Despite resigning, Houston acknowledged the panel's original aim of promoting youth justice and preparations for those affected by state violence during public protests. He stressed the importance of adhering to the Constitution, the rule of law, and institutional accountability. Meanwhile, let us wait and see what happens next. And sisi ni macho tu, nilisemaga sisi inabidi tu iwe ni macho, tunaangalia tu ni kitu kipi kitafanyika, lakini honestly speaking hii story imeanza kabla hata baba hajaingia kwenye serikali and wakawa wameandika chini kama ODM. Nakumbuka hata wakati wanaungana na serikali waliandika chini baadhi ya vitu ambavyo vinatakiwa kushughulikiwa hata kabla hawajaelewana kuja pamoja, and wakaingia, alafu ni moja kati ya vitu ambavyo walikuja wakasahau. You know, sometimes naangaliaga tu viongozi and nasema laiti tungelijua, watu kama wangejua tu kwamba hawa viongozi mchezo ambao wao wanacheza ni mchezo mbovu, yaani hata kuja kusupport kiongozi ingekuwa inatuchukua muda sana, especially hawa ambao wamekuwa hapa. Yaani tunatakiwa tu tuna load kabisa, yaani ukitajiwa jina una load kabisa, unafikiria vitu vingi, unasema Junet Mohamed, leo mimi nisifie Junet Mohamed kwa nini? Si ni miongoni mwa wana ODM ambao waliingia kwa serikali kwa yale mambo 10 ambayo waliandika chini wakasema, jamani, sisi tuko hapa sawa, tutaungana nao, tutafanya nao kazi, lakini kama kuna vitu fulani hivi vitu kama vitashughulikiwa basi poa. But at the end of the day tuna end up kusupport viongozi, yani sijui ni kutokana na emotions, sijui ni kutokana na me, I don't understand how sisi Wakenya waga tunamua or hata hapa Afrika kwa ujumla tunaamuaga kusupport viongozi wengine, kwa sababu it doesn't make sense jamani, it doesn't make sense. Kama viongozi hawawezi waka-address vitu ambavyo vinatusumbua, then mimi waga sasa sijui watu wanatumia mbinu gani kuhakikisha kabisa hawa viongozi wanakaa kwenye ofisi. Number one, nataka kuelezea hii. If kama Ruto atafail na history ya compensation itaisha, kwa sababu sioni ikiendelea tena. And kama kuna mtu hapa anaona compensation itafanyika, kwa sababu surely one year, mnataka kuniambia kucompensate hawa watu inaweza ikachukua one year? Ili serikali ikiamua tu leo like majina, tunataka majina ya watu ambao familia zao, watu wao, wapendwa wao walifariki wakati wa maandamano, wanaweza wakashindwa kupata? Ni kitu lazima kitengenezewe kundi la watu, yani kuja kudiscuss namna ambavyo itafanyika. Tuongee tu kweli, wanashindwaje kitu kama hiyo? Inashangaza sana mtazamaji wangu, lakini kitu cha kwanza ambacho naweza nikasema ni kwamba sometimes serikali hii hapa ya William Samoei Ruto kuna ka lack of empathy, kuna lack of, it shows lack of empathy. You can imagine when families wamepoteza loved ones. Mara nyingi huwa wana expect compassion hata kutoka kwa rais, na mimi nazungumzia kwenye hali hiyo, like maafisa wa polisi wamehusika kwenye mauaji ya hawa watu. Umeelewa mtazamaji wangu? Kuna ka compassion fulani ambayo na ndo baadhi ya vitu ambavyo hata anatakiwa kuwa anaanza nayo, yani anatakiwa kuwa anaanza nayo. Umeelewa? Sijui anaanza nayo kwamba anasema kweli kuna watu ABCD ilitokea and hawa watu inabidi tuwaangalie, tusipoangalia mambo yanaweza yakaharibika. Sasa wakija wameipiga hapo silence, ama hiyo sasa ndo tunasema in action. Yani anaonekana mtu yuko very cold kabisa na, yani yuko disconnected from ordinary people's pain. Yani anashangaa wanatakaga kuwin watu kwa njia gani? Anyway, ni old president, unahitaji support, lakini hivi vitu vidogo vidogo huwezi ukavifanya jamani. Sasa hizo kura ziko huko chini, lakini hao watu wa chini wenyewe usha disconnect na wao. Niambie hapo, hata sasa una expect vipi yani mambo yaende vizuri wewe kama Mr. President? So mimi popote pale walipo timu yote hiyo ya William Samoei Ruto, hakikisheni kwamba swala hili hapa la kucompensate wale ambao walipoteza wapendwa wao, jamani, mnalizingatia pia. Naelewa mna mashughuli nyingi, tunaelekea uchaguzi, timu inatengenezwa, wachezaji wanapangwa nini, lakini hakikisheni pia at some point Mnajali pia na wananchi, mna show ile empathy kwamba jamani, ya kuna namna vitu havikuenda vizuri, mkaa mmepoteza watu wenu, au sio? Tuna understand it's something ambayo tunasimama na nyinyi, not that tumewaachilia. Sasa tutafanya hivi, nyinyi ambao mliwapoteza kwa njia hii ndo hii hapa, nyinyi ambao mlikuwa na bills moja mbili tatu ndo hii hapa, tunafanya hivi. Nyinyi ambao tulikuwa, ni kitu ambacho kinatakiwa, yani after one week washajua ni namna gani wanataka kudeal na watu ambao walipoteza maisha yao wakati wa maandamano. After that, ongea kama rais, sema jamani, maafisa wa polisi, kuna namna tulikuja kudeal na watu lakini tulifail at some point, and kwa hiyo tunaomba msamaha, lakini sasa going forward tutaona namna ambavyo tutakuwa tuna deal na vitu kama maandamano au waandamanaji. Bila hiyo, yani watu hapo tu baridi baridi tu watu, yani tupo tu, yani serikali ipo na yani ni story inakufa hivyo na itakufa hivyo na itaenda hivyo na hakuna kitu kingine ambacho kitatokea. That is very wrong. Cha pili kuhusu Ruto kukosa kufanya alichotakiwa kufanya after watu wamepata madhara baada ya nani maandamano, ni kwamba mara nyingi trust ni kitu muhimu sana. Trust ni muhimu sana kwa uongozi. And kama wewe rais na timu yako mnaweza mkajitokeza na mkasema jamani, compensation ipo, tutakuja kuwashughulikia, msiwe na wasiwasi. Wananchi wanakuwa wanaangalia, wanafuatilia. Umenipata eh? Wanafuatilia and wana trust, wanajua, wanaamini kwamba rais naye anatakiwa kuprotect life, yani maisha ya wananchi. Rais kwa vile vitu vyake ambavyo wanafanya anatakiwa kuhakikisha kwamba maisha inakuwa protected. Hapa mnaona kabisa when people die under police watch hakuna kitu ambacho wanafanya, na inapofanyika hivyo ile ka trust kanatoka. Yani huyu ni mtu ambaye anatakiwa kutuongoza, huyu ni mtu ambaye anatakiwa kutuelekeza. Niambie watu wanaanzaje kumwamini kama vitu kama hivi vinaweza vikawa vinatokea na hataki kurekebisha ili mambo yaende vizuri. Kurekebisha ndo kusimama na watu kuonyesha kwamba jamani, not that tunafurahia kilichotokea, but number two, kuhakikisha kwamba taarifa inatoka na ni taarifa ambayo Wakenya wote wanatakiwa kuwa wameisikiliza, wameipata, wameiona, wakaisikiliza, wameipata kwamba jamani, hapa ilifanyika makosa fulani, lakini tunaamini going forward tutakuwa tunafanya ABCD. Hii hata tukielekea uchaguzi, mtu anajaribu, anaona like Mr. President hapa ni kama amelearn, amejifunza. Sote tuna changamoto zetu. Kiukweli sisi binadamu tunakosea, tuna fail kwa vitu vingi sana, au sio? Tuna fail kwa vitu vingi sana, umenielewa? Lakini sometimes before, no, not even before election, hata tukiwa mbali na election, rais tu kujitokeza tuna kufanya yani shughuli kama hiyo ya kuhakikisha kwamba watu wamepata haki, watu wanafurahia as much as hizi ikaponya kilichotokea, lakini at least watu wanaona serikali ina take care of its people. Lakini pia serikali hii hapa ya Kenya Kwanza sometimes waga inaonekana irresponsible. You know, police work for the state. Kama state yenyewe haiwezi ikachukua responsibility wakati vitu vinaenda vibaya, when things go wrong, wananchi wanaanzaga kuona serikali ambayo ina avoid accountability, ina avoid accountability. Yani serikali yenyewe imekosea, serikali yenyewe imekosea, imefanya vibaya, but unakuta yani ni kitu kinachukuliwa cha kawaida sana, alafu mpaka unakuta kesi yenyewe inakufa, hakuna hata kitu kimoja kimefanyika. Ndugu yangu, wewe niambie, ni picha gani hapo inajitokeza kwamba polisi wanafanyia serikali kazi? Vita ilitokea kati ya wananchi na serikali, serikali kupitia maafisa wa polisi watu wakafariki, serikali imeenda ikanyamaza. Niambie kama tunaelekea sehemu, niambie kama unaweza ukaitegemea, niambie kama ni serikali ambayo leo hii unaweza ukasema jamani, hii tunaitegemea tena kwa mambo mengi sana. Mko sure tutatoboa? Tunaweza tukatoboa kweli? Inakuwa ni vigumu sana, mtazamaji wangu, na bado naendelea kusisitiza, serikali tafadhalini, angalieni historia ya compensation, hakikisheni watu wanapata, yani wapate, yani wasionekane kama Wale tuliwaua, ikaenda ikaisha, story ikaisha, hakuna kitu kingine. Alafu Wakenya sijui, naweza nikatamani kuingia kwenye vichwa vyao hao viongozi nione namna ambavyo waga wanatuona sisi kama wananchi, ambao sometimes hata wanaweza kawa wanatunyanyasa, lakini baadaye unakuta bado kuna crowd tu inashangilia kabisa kabisa. Unaona walifanya makosa, lakini nao crowd ipo tu bado inashangilia. Lakini hizi familia ambazo zilipitia shida na watu wao wakafariki, wanapofail serikali kufanya kinachotakikana, inakuwa tena kama symbol ya injustice, symbol ya injustice. Wakikosa kufanyiwa kinachotakikana, unajua they won't just suffer quietly kwamba yeye nini, wanakuwa ile living reminders of injustice. Yani watu wanaonaga hivyo wanasema, unajua serikali kuna wakati ilikuja ikafanya vibaya sana, ikawaua familia kina nani wale, wakabaki vibaya sana. Umenipata eh? Yani wanakuwa na story inakuwa ipo tu kwa community nzima, makanisa, mitandao ya kijamii, watu wanajuaga tu kwamba hao sio tu kwamba tu wakishauawa mtu wao au mtu wake ameuawa inakuwa ni story tu ya kawaida kwa no, lazima ina spread na itakuwa inajulikana. Na siku nyingine hata rais na watu wake wakiingia pale wanaweza wakakosa kuizungumzia, lakini wako nayo hiyo, wanaishi nayo kwamba kuna wakati serikali na huyu mtu akiwa anaongoza, huyu jamaa akiwa anaongoza ashai kuhusika kwenye mauaji ya moja mbili tatu hapa, bila hata kutuonea huruma, hata kuja kusema jamani, poleni, kuna kitu hapa kilifanyika vibaya na nini na nini na vitu kama hivyo. Unipata mtazamaji wangu? Lakini pia as young voters, as Gen Z ambao waliingia kwenye maandamano, kwa sababu most protest victims walikuwa ni watu very young. Mara nyingi tunaweza tukawa tunachukulia ignoring their deaths kama kitu cha kawaida, but niamini ni kitu ambacho kinamatter sana, and with the time inawapush away kwa kusupport hata serikali kwenye uchaguzi ambao unakuja. But number six, point yangu nyingine ni kwamba hata opposition at some point mnalala, kwa sababu hivi ndio vitu ambavyo mnatakiwa kusukuma. Power yenu ina depend kwa namna ambavyo mnasukuma baadhi ya vitu ambavyo vinasumbua wananchi. Moja kati ya vitu ambavyo vinasumbua wananchi ni serikali kukosa kushughulikia waliopoteza maisha yao wakati wa maandamano. Opposition imelala at some point, na tuongeni tu kweli, hiyo inatakiwa kuwa hata weapon ya kampeni zao, lakini how many people are talking about this issue ya watu kuwa compensated? Ni wachache na maybe mara moja moja tu. Wanafaa kusukuma serikali kabisa, kusukuma serikali vitu ambavyo serikali inafaa kufanya. Wewe unadhani kwa nini wanasemaga hawa watu hawana sera? Sawa, ni one term. After one term ni nini tena mnataka kusema? Ruto ni mwongo, we know that. Zungumzeni baadhi ya vitu ambavyo hawa watu wanafaa kufanya, na nyie hata na nyie mkiingia mnafaa kufanya. Ndio maana sometimes wanawachekelea kwamba hamna agenda. So opposition ni sijui power mnataka kugain kutoka wapi kama sio kuzungumza vitu kama hivi hapa. Anyway, wacha waendelee kuinyamazia story hiyo, but wajue pia hata sometimes wao kunyamazia na kuipotezea story hii ina fuel anger, and wananchi hawafai kusahau, inatakiwa kuwa wanakumbuka ili hiyo anger yao wakifika pale kwa kupiga kura wanajua kabisa this is not the right person, huyu hatufai kabisa kumpigia tena kura. And maybe mtu hata anafikiria compensation is it's all about money. It just, you know, it's sometimes it's about acknowledging wrong. Without it kuna hiyo anger ambayo ina grow. Angry voters wanakuwa wengi sana. Basi ni sawa tu, hata ukisema hivyo wataona kama wewe ni mbaya, lakini mimi sometimes mimi naongea tu kweli, umenielewa? Lakini pia ina contradict promises of justice and reform. Unakuta sasa kuna kiongozi anaongea fairness, kuhusu fairness, rule of law, mambo ya human rights, lakini anashindwa kuact mwananchi anapokufa.
At the end of the day, mwananchi au watu wanamuona kama mtu ambaye yuko very dishonest, ni mtu ambaye unaanzaje sasa hata kumwamini, unamtegemea vipi? Nowadays watu washazoea, people always feels unsafe. When police can kill and nothing happens, watu wanaogopa, watu wanaogopa. Yani instead of kuiamini, kuitrust, watu wanaogopa. Haya, wacha tusubiri tuone kama watalifanyia jambo. Watu wanaendelea tu kuresign. Anyway, niachie maoni yako hapo chini kwenye sehemu ya comments, lakini kubwa zaidi make sure una subscribe kwa ajili ya kuendelea kupata taarifa nyingi na mpya kila wakati. Bye bye.